Wameniletea pale. Damu ya Yesu ni ya thamani. Unaitumiaje ile damu ya Yesu? Damu ya Yesu. Akafika mstari ule 27.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27. Maneno ya Mungu anasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana na isivyostahili
Isivyo stahili. Ukitumia damu ya Yesu isivyo stahili, hautapata majibu. Isivyo stahili kivipi? Yaani wewe unakuja kanisani, tunakuombea kwa njia ya damu ya Yesu, ukitoka unaenda kwa waganga kutafuta njia nyingine, unafuta kile ambacho Bwana alifanya. Na Mungu ni Mungu wa wivu, huwa hataki kabisa. Kwa hiyo unajifunze kutumia damu ya Yesu ipasavyo. Ukishindwa kuitumia damu ya Yesu ipasavyo, inageuka kuwa sumu. Hebu endelea.
anasema basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Atakuwa amejipatia hatia ya nini? Ya mwili. Sababu kanisani tunakuja damu ya Yesu, amen. Ukitoka kwa waganga unachinja kondoo, unachinja mbuzi, unachinja kuku jogoo. Alafu kija kanisani huko, ukienda huko huko, damu ya Yesu inaleta hatia katikati ya maisha yetu. Sasa jioni ya leo tunataka tumwambie Bwana kila mahali tuliposahau au wanaoongea nje, hebu nenda, kuna walinzi wa ibada, kuna watu wamejisahau kabisa. Kama mtu huyo ana changamoto asogezwe, walinzi getini, amepitaje? Unaweza kuona mtu kaja ukafikiri Mungu kamleta, kumbe kaja kuvuruga. Huyo mtu atoke aende getini. Asante kama maana anaongea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo tutaenda kutubu kwa kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatengeneze misingi ambayo ilikuwa imeharibika. Damu ya Yesu ikatutengeneze. Kwa hiyo tunaposema damu ya Yesu, ndiyo hiyo inasema hawa ni akina nani na wametoka wapi? Anasema hawa ndio waliotoka katika ile dhiki kuu, nao wamefuliwa mavazi yao kwa damu ya mwana nini? Mwana-kondoo. Na mavazi ni mioyo, matendo. Huwezi ukaitumia damu ya Yesu wewe ni mtu wa visasi. Ukitumia damu ya Yesu toka kwenye eneo la kale, huwezi tumia damu ya Yesu kuondoa hatia. Kwa hiyo ombi letu la kwanza, tutaenda mbele za Mungu kuomba toba, toba ya kutengeneza misingi kwa upya ndani yetu, mahali ambapo tulikuwa tumeteleza, mahali ambapo tulikata tamaa, tunataka tumwambie Bwana katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 tutapeleka damu ya Yesu, tutatumia damu ya Yesu kuimimina kwenye misingi, kwenye kila vyanzo. Ukiona mambo ni mazito, wewe rudi nyuma. Babu zako, bibi zako walitenda nini? Walifanya nini? Rudi, tubia, usitubu kijuujuu, rudi. Nimekwambia na jana, unapoomba Mungu anafungua neema ya kukuvusha. Unapovuka usitake kujua nani alitenda dhambi gani ndani ya familia. Sema amina, amina.
Amen.
Sema amina. Daudi alifanya dhambi kwa siri, hakuna mtu alijua alivyodhini na mke wa Uzia, lakini baadaye alimwambia yule nabii, mtumishi wa Bwana, kuhani wa Bwana Nathani, akasema mimi nimetenda dhambi. Kwa nini? Alisikia hatia moyoni, alisikia hatia moyoni. Na ile dhambi ya Daudi, Mungu alisema upanga wa Bwana hautaondoka mara moja. Kwa tunapofanya toba, tunamsihi Roho Mtakatifu upanga wa hukumu uondoke kwenye maisha yetu. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Ile Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 21 Na Ufunuo 13 mstari wa 8. Tutamimina damu ya mwana kondoo.
Mwanzo 3:21. Bwana Mungu akafanyia Adamu mke mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Eva walipokosea kwenye bustani ya Edeni, Mungu anapowatafuta akasema tuko huku tumejificha. Kwa huruma ya Mungu ilirudi tena kuwafanyia mavazi. Ina maana pale alichinjwa mwana kondoo. Kwa hiyo tangu zamani damu ya Yesu ilitumika. Ingawa Agano la Kale nasema walitumia wanyama, lakini mwanzo Mungu kurudisha mahusiano. Tunasimamia tu mstari wa 21. Anasema akawafanyia mavazi ya nini? Ya ngozi. Ya ngozi. Alikuwa mwana kondoo. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu atufanyie mavazi mapya. Umesikia asubuhi tumeomba habari ya mavazi, si ndio? Kwa hiyo Mungu jioni ya leo atufanyie mavazi mapya ya mwana kondoo. Ufunuo 13. Tunatengeneza misingi.
13 mstari
wa 8.
Ufunuo 13 mstari wa 8. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Ile kitabu cha kwanza kabisa Mwanzo, ile peji ile ya kwanza anaeleza wazi alishiriki Yesu na Roho Mtakatifu katika kutengeneza vitu vyote. Kwa hiyo tutaitumia damu ya Yesu ipasavyo. Usiitumie damu ya Yesu isivyostahili ikageuka kuwa hatia kwako. Kwa nini? Katika ile Mathayo 11:16 anasema ni kizazi ambacho hakisikii, kimepigiwa filimbi, filimbi ndio hayo mafundisho, ndio hayo maombi, lakini wamefanana na watoto wapi? Wasio. Tunataka tumwambie Bwana, simama kwa miguu yako. Ombi la kwanza tunatengeneza misingi. Jambo lolote haliwezi kusimama bila msingi, na ndio maana kuna elimu ya msingi. Kabla mtu ajaenda chuo kikuu lazima apitie wapi? Msingi. Zamani tuliposoma sisi kulikuwa kuna hata chekechea, lakini sasa hivi unaanza chekechea, mtoto asipopita chekechea hawaondokei shule ya nini? Na msingi. Kwa hiyo huwezi kwenda chuo kikuu kabla hujaanza wapi? Msingi. Huwezi ukajenga nyumba kabla ya kutengeneza nini? Msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama tuombe. Tunatengeneza msingi kwa imani. Ukiamini unatengeneza. Ndio maana katika ile Marko sura ya 9 mstari wa 23 akamwambia yote yanawezekana kwake yeye aamini. Kama utaamini yanawezekana. Kama tunaongea na mtu ambaye imani yake iko nje, hapa haya maombi hayamuhusu, yanamuhusu yule anaamini ili yawezekane. Ili yawezekane lazima uamini, na ukiamini kwake yanawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Amen. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia.